Nimepokea habari za kutoka kijijini kuhusu yalotokea ya mtoto wa shuleni. Nyanya kanielezea Amina yuko nyumbani. Anashukiwa Amina kwamba yuko na korona. Ingawa hakuwa ng'ambo, alitoka shule bweni, hakutua kwa kiambo, alipita mitaani. Ukamnasa ulimbo maradhi haya mageni. Anashukiwa Amina kwamba yuko na korona. Yalianza juzi juzi alipokuwa mezani, akashindwa na mchuzi akatapika uani. Mara kasema hawezi, ana kisunzi kichwani. Anashukiwa Amina kwamba yuko na korona. Amekuwa mulegevu kila mara kitandani, alalamika uchovu usioisha mwilini. Anasema hana nguvu tena, aumwa tumboni. Anashukiwa Amina kwamba yuko na korona. Nyanya alimuhimiza aende hospitalini, Amina ameyapuza yuko kwarantaini. Ila ukimchunguza maradhi wayabaini. Anashukiwa Amina kwamba yuko na korona. Hivi yapita miezi, Amina yumo chumbani. Nyanyangu amemaizi kwamba afura tumboni, na ile ada ya mwezi siku hizi haioni. Anashukiwa Amina kwamba yuko na korona. Nyanya nilimuuliza kaambukizwa na nani, kisha akanieleza anamshuku mgeni. Katana wa Bwana Boza kalala mwake chumbani. Anashukiwa Amina kwamba yuko na korona. Mwili wote ameoshwa kwa sabuni, na matunda amelishwa virusi vitoke ndani. Bado tumbo la furishwa na nyanya ana huzuni. Anashukiwa Amina kwamba yuko na korona. Serikali tafadhali naomba saidieni, dadangu hali si hali, matabibu mtibuni. Korona huyu mkali, dadangu hana amani. Anashukiwa Amina kwamba yuko na korona. Nakatana mshikeni aende kwarantini, akibaki mtani hatari kwa kina Wini. Mbele kuna mtihani, heri kufungiwa ndani. Anashukiwa Amina kwamba yuko na korona.